Kama kuna watu kweli wameshindwa kwa uzembe, unless otherwise kuwe na special justification, sababu maalum, majina yenu yatawasilishwa kwa mamlaka yenu ya uteuzi. Mamlaka ya uteuzi itafanya maamuzi ya kwa nini mmeshindwa kukusanya mapato hayo ambao kama ilivyokusudiwa.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, zaidi ya shilingi bilioni 352.812 zimekusanywa ambazo ni sawa na asilimia 47, suala ambalo Waziri Jafo anasema ni dhahiri wapo ndani ya malengo.
Kati ya kipindi hicho tayari tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 352 812 milioni 414,365 na senti 62 ambao ni sawa na asilimia 47 ya malengo ya makusanyo.
Pia ameonya baadhi ya halmashauri ambazo zimeanza kuandaa ripoti za udanganyifu kwenye mchakato wa maandalizi ya bajeti unaoendelea ili baadaye zionekane zimefanya vizuri kwenye taarifa zao. Utaratibu huu wa utoaji taarifa za ukusanyaji wa mapato kwenye mamlaka za serikali za mitaa pia hutumika kama kipimo cha utendaji kazi kwa wakurugenzi, na ambao watashindwa kufikia malengo yaliyowekwa na serikali wanapaswa kujitathmini kabla ya kuchukuliwa hatua husika. Kutoka hapa Dodoma, George Mbara, AzamNews.